Usawa. Mnanielewa jameni? Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tumekubaliana jameni? Ya tatu, mimi nataka kila mmoja wetu hapa ajirejista kwa SHA. Tumesema maneno ya matibabu, mtu kwenda hospitalini. Zamani mtu anaenda hospitalini, bili inakuja 50,000, 100,000, 500,000, anauza ng'ombe, anauza mifugo, anauza shamba, anaingia umaskini. Sasa tumesema tunataka gharama ya hospitali ya Wakenya wote ilipwe na serikali ya Kenya. Wewe kama mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha. Unajiandikisha kwa SHA, unasema mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, mimi ni kijana fulani. Kila mmoja wetu ajiandikishe, ndio tuwe na orodha kamili ya wananchi, ndio tuweze kupanga madawa, tupange madaktari, tupange equipment, ndio tuhakikishe ya kwamba matibabu isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Pipeline hoye! Mimi nawauliza nyinyi, mumejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu hivi? Mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa mkono. Ala! Ala, kumbe mko chonjo hivyo? Nimeshangaa sana. Sasa hapa Nakuru County watu wamejiandikisha kwa SHA ni 960,000. Lakini bado watu milioni 1 hawajajiandikisha. Mwambie mwenzako kama hujajiandikisha, tunataka tuwe na umoja. Hakuna yoyote Kenya, hakuna watu wa dini yoyote watabaguliwa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na tunataka tushirikiane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Munasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane. Hebu nione wale wanasema tuungane jameni, tushirikiane. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Sawa sawa. Na nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ndio? Si nyinyi ndio mmetuchagua? Si mmechagua MCA? Si mmechagua mbunge? Senator mmechagua? Rais mmechagua? Si nyinyi ndio mnajua vile mtafanya? Na mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Si kila mtu ako na kazi mmempatia? Si MCA atakuja aonyeshe kazi yake amefanya? Mbunge aonyeshe kazi yake amefanya? Gavana aonyeshe yake amefanya? Si mimi nitakuja nisimame hapa niwaonyeshe kazi nimefanya? Si nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi, si kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu ni mtu ya pere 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 ana kazi, si huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani? Alafu ama mnasemaje? Ni kweli si kweli? Si kweli si kweli? Mimi nawaambia viongozi, watu wa pipeline, mimi nawaambia viongozi wenzangu, hawa wananchi wako na akili, wanajua nini inaendelea. Sisi wote tuko na mtihani 2027. Wenye kusahihisha hiyo mtihani ni hawa wananchi, na kila mtu atasahihishiwa ile kazi amefanya. Kama hujajenga shule, kama hujajenga affordable housing, kama hujajenga soko, kama hujaunganisha stima, kama hujafanya chochote, kazi yako ni kelele na fitina na uvumi na porojo na ukabila. Siku yako chuma chako kimotoni bwana. Hawa wananchi wanajua wanafanya kazi gani. Ni kweli ama si kweli? Nakuru hoye! Kuna watu ambao ni IDPs nimeambiwa wanaishi hapa, si ndio? Wanaishi hapa. Ni kweli ama si kweli? Na wakati tulifanya kampeni, mimi na Susan na hawa wangwana tuliwaambia tuta sort out maneno yenu, muende kwa mashamba yenu, si ndio? Hapo sasa tulisumbuliwa kidogo na mahakama. Kuna wakora walienda kotini wakasimamisha, lakini sasa kesi imeamuliwa wiki iliyopita. Sasa nyinyi mambo yenu iko sawa. Mimi nawaambia Mimi tu nataka kujua kutoka kwenu, muko tayari kwenda kwa mashamba yenu?